Kajala naye kaposti.
Kuhusu mambo haya ya Valentine.
Ehe, akasema haya siku ya majivu huwa naenda kuzini na nini na bla bla bla.
Ah, ni dhambi kubwa sana.
Kwa dhambi sana.
Alafu nikikumbuka hivi ile ya mwaka jana alivishwa pete au ilikuwa bwana, siku hazifanani. Mimi bado sijakata tamaa bwana. Huwezi kujua bwana, hizi siku 13 nyingi, unaweza kashangaa ile papa papa siku 2 4 mbele.
Mambo yakawa bien.
Nimeteka chuma hivi, najikuta kwenye bango pale Moroko mkali wa misimu yote. Nafanya moja kali.
Bwana kwenye so siku hizi mabango yamekuwa rahisi sana siku hizi.
Lakini nasaidia.
Naona kila mtu anaamua anachukua bango anajiweka.
Mimi lazima nitimize na mimi kidogo hiyo ndoto.
Yaani hujawahi kuonekana kwenye TV, ushinda hata kuonekana kwenye bango.
Pale. Tena mimi nataka wapi ujue? Town pale kama ile nenda Mnazi Mmoja hivi wapi kuna lile ambalo kama la umeme lile.
La umeme ile alilokaa Paula lile. La dakika moja lile.
Ile pale ile.
Yaani kwamba nina change.
Lile pale pale napita pita town hivyo toka na town na.
Basi na miti, yaani tutakaa wewe mimi Sam, yaani tuhakikishe zile dakika zote tumekaa sisi.
Kweli?
Yaani napita kwanza la kwako. Alafu napita la kwangu.
Bwana.
Alafu napita la Sam.
Jamani.
Yaani hamna kuweka watu wengine.
Hii sasa kuna watu mimi nachogopa producer wangu Dickson Msami, nataka picha yake.
Next
Tafadhali producer wewe andaa tu hivyo.
asimamie picha ambazo zitaeditiwa.
Bas.
Producer, simamia picha zieditiwe vizuri, bango je linawaka, linataa, mambo yawe kuonekana kwenye bango.
Ndio. Watu wapoe pale juu pale town Mnazi Mmoja nini au vipi bwana?
Hapana. Sema Poshi atakuja kuweka kwenye bango na yeye.
Asitani.
Haiwezekani.
Kwa sababu nahisi ashakuwa kwenye matisheti manini. Ila labda sio fanya kitu cha ajabu kio kitu gani?
Sema tunamshukuru sana Kajala, ile ngoma ya Msingo, bonge moja la ngoma.
Kwa.
Na hisi imefunga mwaka jana.
Kweli na katika ile kwa baadhi ya watu nikipita pita sehemu wanaiaminia kama ni moja ya nyimbo bora ya mwaka jana.
Ndio nasema, yani mimi binafsi naipa go ahead.
Sasa kwa mfano kwa Poshi labda tutaipata ipi?
Si mpaka mtende sasa.
Naona juzi kashikashika vyupi. Kwenye Instagram ya Harmonize nilipita kashikashika vyupi anampakia hivi. Anampakia pakia nini?
Take care.
Na ameachia pia by the way kazi mpya yeye na Bobby Shmurda na Bien na huyu bwana.
Of course. Yes.
Mkwaju fulani wa Bien, mimi nilichopenda lugha.
Imetumika vizuri.
Yani ni Kiingereza tupu.
Sema mi kitu ambacho nakipenda kwa Harmonize, kizungu chake kiko, yes, kiko stable.
Kimenyoka au kirahisi ambacho ni rahisi mtu
Yes, very simple English. Unajua very simple. Hamna mambo ya kuslang na nini.
Hamna mambo ya scam courage yale.
No, ma, yani
Kwa hiyo ni rahisi hata mtu ambaye hajui Kiingereza anaweza kuyakamata yale maneno chap anaondoka nayo.
yeah. Kati ya vitu ambavyo pia wewe vinakupa shida, nimeambiwa.
Mimi mimi kweli.
Wakija wageni wa kizungu humu ndani.
Mimi yani huwezi kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapambania Kiswahili kiwe kikubwa dunia nzima, alafu mimi eti nikae na maneno ya Kiingereza wakati ni lugha tu.
Alafu wewe
Mimi nimeenda France, wa France hata Kiingereza waongei.
5SELEKT leo wamededicate kizungu leo.
Safi.
Wamepiga show moja ya kizungu sasa.
Inafaa.
Na sisi inabidi tutafute siku na sisi tugonge moja ya kizungu.
Sasa wewe umechagua Kiingereza, sisi twende na Kichina. Lugha zipo nyingi.
Au tupige Kifaransa.
Sisi twende na Kichina au Kifaransa. Twende tofauti tofauti kidogo.
Ila kizungu
Hizo lugha zingine. Oh yeah!
hatari sana. Oya, karibu sana ndani ya Friday Night Live. Bill Stepel, we say TBWAY 360.
Ajia!
DJ Summer akiwa anadondoka yale magoma makali, lakini pia usisahau kutuma comment zako nyingi kwenye post yetu pale Facebook, Instagram pia.
Oh yeah.
Yaani unadondoka ma comments ya kutosha sana.
Yeah man, tutaruka nazo hapo muda fulani hivi, tutapita na comments za watu kwenye social networks zetu au vipi bwana?
Mastori mjini yamekuwa mengi sana wiki hii.
Sana. Yaani wafikiri eti Party Master wewe hivi unakisemea kweli? Kisemea kumbe una
Kwenye Kiswahili ndio unasema kisemea.
Kisemea.
Kisemeo.
Bwana hivi kwa mfano nimeona juzi post ya Joh Makini anasema kwamba si kuna watu amemshirikisha watu kama hamsupport hivi, si kama kuna sababu alifanya na watu hivi ni nani huyo?
Yeah. Hatusapoti tena sisi.
So nyinyi yani kuna msanii ambaye kafanya naye kazi, kuna nyimbo kaimba Jay Melody na
Lakini haja mention kwamba ni hiyo track.
ni hiyo bwana haja mention vipi bwana?
Haja mention bana. Haja mention.
Ngoja ngoja kwanza.
Mimi ngoja ni sasa si ndo kwani mtu anaweza kaongelea kazi ya zamani au anaongelea kitu kipya
Haja mention. Hiyo ni
Kwa hiyo
bwana?
kama hiyo ni kama ametupa jiwe gizani tu.
sio ngoma hiyo.
Wewe unahisi kwenye jiwe, katika jiwe
Au
Lolote linalo
gizani?
Sam, ona wewe ni DJ, unahisi nani amsupport mpaka mkubwa ameamua kuongea hivi?
Unajua mpaka brother anaongea hivi. Hebu isome hii post TBWAY, isome hii post. Atuambie hapa Party Master DJ Sam.
Soma kwa sauti sasa tusikie.
Anasema hii tasnia yetu bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea sio sawa.
Ndio.
Sometimes kuna kusaidiana, sometimes kuna watu wanakuwa na uoga mwingi sana. Na tukubali tuende mbele, rudi nyuma kusapotiana wimbo kiroho safi.
Yeah.
Yaani watu wao wanasupport wimbo kiroho safi.
Afu alikuwa ameachia mkwaju mpya kama nilivyokuambia huko.
Hivi ni mkwaju wake ule.
Yes, hey, Joh Makini, Jay Melody na BN Sasa lakini katika
Yes.
Unajua ni
hao watu wengine nimeona watu wamepandisha mtandaoni.
Yaani anakuambia kabisa kwamba oya, support ile kwenye promo pande zote mbili.
sasa kiukweli naweza nikasema katika watu ambao wanasapotiwa kwanza weusi wanapewa promo la
Hapa tuongelee weusi bwana.
Tunamwongelea Joh Makini.
Tunaongelea Joh Makini post.
sawa. Kwani Joh Makini yuko wapi ndugu yangu?
Wewe DJ lazima tukule sawa.
Joh Makini yuko Wasafi kwani?
Wewe Joh Makini lazima tuongelee hii.
Lakini anasapotiwa.
Moto zimelia kwa sababu mkwaju mkali sana huu.
Anasapotiwa sana. Labda kuna mtu amemtarget labda sijui, lakini kwenye support anapewa support kubwa sana.
Support anapewa, sema tu alifanya naye collab.
Yeah.
Sema Jay Melody pia kuna ile ngoma nyingine nayo anaonekana kama aiposti posti ile.
Support anapewa bana.
Alipandisha matukio yale mawili. Yale ukishapandisha mawili yanatosha. Lakini hii ya ngoja labda tujaribu tuangalie hapa kwenye Instagram ya Jay Melody, labda hii aliipost
Kuna watu hawapandishi kabisa hata moja.
Labda hiyo.
bado tena, lakini hii
Hebu angalia, inawezekana kuna ngoma hajapost.
Au amemwambia siweke hiyo kwanza ile iende.
sasa ndo labda maana ile tweet X sasa hivi tunasema ya
Yes.
Kwa hiyo inaweza kawa kweli Joe anaweza akamsema nani Jay Melody.
Joh Makini labda ina maana hiyo. Inawezekana kuna simseme.
Oh yeah.
Joe kwa Jay Melody.
Sasa kafanya naye kazi. Sasa mbona kamshirikisha?
No, hapo tuende mbele turudi nyuma.
Joe
Kumbuka Jay Melody sasa hivi ana collab kama kali sana zinatembea
Mbona kamshirikisha? Umeona?
na Simba.
nyingi.
Unajua naangalia ile M
Mimi sitaki kuamini bana.
Ana ile ya Fina, ana ya Simba.
na
Kwa inawezekana pia upande wa pili wamemwambia bwana usiposti chochote kwanza,
Joe oya.
kausha kidogo.
kausha kwanza.
Mimi naangalia ile ya mapozi promotion ameposti 1 2 3 4, kaposti Jay Melody posti 5 ambazo zinahusu ile mapozi.
Lakini sawa. Nani kaposti? Jay Melody. Ni ngoma yake, si ndio?
Lakini aso yake
Sio
Yeah.
sikashirikishwa na Diamond, Lakini ya Joh Makini
ikashirikishwa ile.
Lakini
hajaiposti. Lakini mwangalia BNSO hapa kaiposti ile nyimbo ambayo ameimba na Joh Makini. Lakini sio mbaya, hata tafanyaje?
kwa hiyo sasa mimi kwa jinsi nilivyoona hiyo posti,
Sio sawa, wewe
Basi
kwa nilivyoiona hiyo posti na maelezo yenu
wewe
umesema hajamuongelea Jay Melody. Sisi tumekubaliana na wewe.
au tunakupa au tunakupa mzigo mzito.
sasa si mmeshafafanua, kwa hiyo mmefafanua nimeelewa. Unasikia?
Tunakutesa.
Inawezekana kuna mtu hapo anaongelea. Inaweza kawa sio Jay Melody. Inaweza kawa sio Jay Melody, ni mtu ambaye yuko
Sasa mtu yani si ndo kaimba naye, yani
Wewe na Joh Makini, wewe na
nyuma ya Jay Melody.
ameimba naye.
Joh Makini mko karibu sana.
Nisikilize. Kiasi chake sio sana.
Wewe na Jay Melody.
Hapana.
Watu wa Chugastani nyie.
Sio sana. Inatoa kiasi.
Kaskazini.
Kwa nahisi mkubwa hajamuongelea.
Inawezekana amemwongelea mtu ambaye yuko nyuma ya Jay Melody. Maybe kama ni Jay Melody anamaanisha.
Yani alokonyema Jay Melody mbaya anamhusu, ila sio mbaya, sisi
Inaweza kawa meneja, inaweza kawa meneja.
Inawezekana nyimbo ya kabla hiyo
tunakutest tu kwa sababu
Akaambiwa labda usiposti.
haijatoka.
ni bwana, hii tumeangalia bwana.
Inawezekana.
Hii tumekutest kidogo, kwa kila siku tutapata gharama, sisi tunaongea ongea. Leo tumempa DJ kidogo.
Mahakama ya burudani imesema leo lawama
Tumempa DJ kidogo.
Kwa hiyo amenitafutia kesi ya kujibu.
ziende kwa DJ.
Na wewe kidogo leo ya kukute mtaani huko.
Oho.
Wasije wakaandika kwenye zile peji zao za udaku kwamba watangazaji walisema.
Ila cha mwisho kabisa, cha mwisho, mimi sitaki kuamini kama msanii mkubwa kama Joe anaweza akamlaumu Jay Melody.
Tumeongea wote hapa.
Jay Melody kwa Joe
Kama anaweza no.
Sasa kama
Kama
ni watu wawili
amemshirikisha.
anaweza kafanya naye
tofauti.
Yaani kama amemshirikisha.
collab, kwa nini asimlaumu?
Hapana bana, Jay Melody ni kama mdogo wake ni Joe bana.
Ila akamshirikisha.
Si ndio? Kafanya collab na mdogo wake.
Hawezi kumlalamikia. Wewe anamuita na mchana afu maisha yanaendelea.
Sasa lakini hata kama hajamtaja ndo kashasema, ila kwa sababu nini?
Yule mdogo wake bana, yule mdogo wake bana.
Sama kama kashamuita ndio maana akapost hiyo baada ya kumuita.
Hamna kaka tena.
Amemuita anajaenda.
Na ameshaenda, wameshaongea labda.
Hilo tatizo.
Na bado mtu hajapandisha.
Na bado mtu hajapandisha.
Lakini sio kwa ubaya, kwa sababu yani unajua hiyo imenisababisha mpaka na sisi tumelipokea Mahakama
Mkubwa akaona shirikishe wananchi.
Noma sana.
Kuu ya Burudani
Mahakama
Hip hop.
Ijumaa kama hivi
imepokea.
Mwana hip hop yule.
tumeliwasilisha hivi.
Mwana hip hop huyo kaandika huyo.
Kwani wana hip hop hawalii?
Ndo dunia ishafika huko.
Ndo hapo sasa ndo tuelewe sasa.
Sasa umeona, yaani kwa nikupe mfano mwingine bwana DJ Summer au vipi bwana? Kwa mfano ukiachana Chino mwenyewe analalamika si ana show yake watu hawasupport.
Hawasupport.
Umeona?
Hiyo nayo nimekutana nayo. Chino anasema amewasupport sana yeye na timu yake, wana upendo mkubwa.
Watu mbona mnisupport kwa jambo langu?
Ila yeye kwenye show yake watu hawajaonyesha ushirikiano na akatengeneza artwork, anaishia kuziposti yeye zile artwork.
Na watu hawazigusi.
Watu hawaziweki kwenye mapeji yao.
Watu na wewe vipi wewe si unatamba tamba unajenga sio hivi nyumba nini wewe mara unasafiri na timu yako sio unaenda wapi wapi.
Na magari na maisha magari mengi.
Sisi uje bongo ukishaonesha umefanikiwa watu wanarudi nyuma kwako kidogo na watu wanataka wewe huna kitu ndo wanaondoka na wewe.
Yeah, of course. Of course.
Au ujiweke chini kimya kimya kidogo.
Hiyo ndo egili.
Usiwe mtu wa kujiproud sana.
Ukishajipoda watu wanaanza kukuruka. Sasa bwana
Tusubiri tuone.
Okay.
mafuta kidogo, mafuta kidogo, mafuta kidogo.
Unajua kile?
Wanasubiria ufeli sasa.
Tusubiri tuone. Sema kwa mtazamo wako unahisi kwamba anahitaji hiyo support kubwa hivi
Nani Chino au ile story ya kwanza tulikuwa tunaongea.
Chino. Chino. Au tujadili auamini.
Mimi siamini. Mimi siamini kwenye kuhitaji support wa nini.
Yani kwamba fanya jambo lako, fanya tu.
Wewe unaweza kufanya mambo yako akaenda tu. Yani haina haja kwamba eti uko na jambo lako ndio nchi nzima isimame, yani kila mtu anze mimi si
Yeah.
Alafu ubaya nimeshagundua siku hizi wasanii unakuta kwenye show ya fulani anapost wasanii karibia 100.
Mia.
Ndio.
Lakini wanaokuja 5,
Wanne.
Yeah.
4. Watu ni mapumziko mafupi.
Oh yeah.
Haya mambo haya.
Bwana sema twenzetu.
Friday Night Live.